Tunataka viongozi wetu waongee vile Raila ametaka kuongea na President wetu William Ruto, hiyo dialogue ikuweko ili nchi hii hatuwezi kuiharibu vile inaendelea kuharibiwa. Na wacha niwaambie, mimi 1982 nikiwa kijana miaka 19 niliona maajabu nikiwa niko kwa jeshi. Watu waliuawa karibu watu zaidi ya 1000, hata siwezi sema, na hawataki nchi yetu iende njia hiyo. Na ni vitu tu vidogo kama hii. Walitaka president aitikie matakwa yao, wakasema bill, finance bill, president asisign. President akaitikia, he gave in. Wakataka IG ya police a resign, president aka give in. Vitu vitatu ambayo walikuwa wanaitisha. Wakataka president afute ma ministers wote, president aka give in, akafuta ma ministers wake wote. Yeye ni binadamu kama wewe, kama mimi, mnataka afanye nini? Rais huyu William Ruto, na alipewa kura na sisi wananchi. Tunataka rais afanye nini? Yote ile wameitisha, ameitikia. Na tunataka tuheshimu serikali yetu, tuheshimu rais wetu na makamu wake. Rais William Ruto ako na njia na ako na nia ya kubadilisha nchi hii. He has a vision for this country. He has a mission for this country. And he has a direction for this country, beloved country Kenya. Naomba wazazi nyinyi muongeleshe watoto wetu, mimi nikiwa mmoja. Watoto wetu walikuwa na nia nzuri ya kucomplain, wakitaka kazi, wakitaka usaidizi, lakini majambazi wakaingia wakateka advantage. Mamuluki wakachukua advantage ya kuharibia watoto wetu. Hawa Gen Z ambao mlikuwa mnasikia. Saa hizi Mungiki wameteka advantage kuingia ndani ya hiyo mambo ya Gen Z ambayo sio youth. Mtu wako na miaka, mimi niko na miaka 59 saa hii. Mimi ni Gen Z kweli? Sasa nikiingia kwa mambo ya watoto wana mambo yao, alafu naenda kuharibu nchi. Nchi ya Kenya haina spare yoyote. Tunataka mwananchi, kila mwananchi awe kabila gani, aweke kipao ya nchi ya Kenya mbele. Usalama wa nchi hii inahitaji sisi wote, na hatuta drive Kenya kwa anarchy vile hao watu wanataka kufuruka watoto wetu waingize kwa vitu kama hizo.
Hawa ndio beneficiaries wa Uwezo.
Bodi ya Uwezo na vikundi hamjamboni naongelea. Na tunaenda hawataki, kuna timu ambayo ilipewa. Unasimama, unataja jina lako, unaongea kwa sauti, usonge kuja tu mbele yako. Zunguka katika kila group ya hawa watu. Mahali.